Breez Online TV, the world comes to you.
Wapendwa wana kipaimara na ninyi ndugu zangu wote tuliojumuika katika ibada hii takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Leo Bwana wetu Yesu Kristo yuko peke yake na wanafunzi wake, na hapa anataka kujua watu wengine wanasema mwana wa Adamu ni nani? Na mitume wanatoa majibu mbalimbali. Eliya au mmoja wapo wa manabii wa kale. Hayo ni majibu ya watu nje la kundi lile lilo karibu na Bwana wetu Yesu Kristo. Baadaye anawageukia wao, lakini ninyi mnasema mimi kuwa ni nani? Mnanifuata kwa karibu, mnasema mimi ni nani? Tunajua jawabu alilolitoa Petro kwa niaba ya wenzake wote waliokuwa wakimfuata Bwana wetu Yesu Kristo kwa karibu. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo lilikuwa jawabu alilolitoa Petro katika mazingira yale ya Kaisaria Filipi. Lakini swali hilo bado Bwana wetu Yesu Kristo anatuuliza. Swali hilo ambalo anaelekeza kwetu sisi wafuasi wake wa karibu. Anauliza, ulimwengu unasema mimi ni nani? Na leo tunaweza tukatoa majibu hata tofauti na yale ambayo mitume walitoa kuhusu msimamo wa ulimwengu kumhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Ulimwengu wetu wa leo unasema Yesu ni nani? Mwana wa Mungu huyu, au mwana wa Adamu huyu anayeaminiwa na kundi la watu ni nani kwa kweli? Wapo wale ambao wanatoa majibu yanafanana na majibu waliotoa watu wengine wakati ule kwa Yesu. Ni moja kati ya manabii, ni moja kati ya wale waliopita na kuponya watu. Lakini basi ikaishia hivyo, alikamatwa, akauawa, akateketea. Hayo ni majibu ambayo yanatolewa na wale wasiomwamini, wale ambao wasingelipenda mafundisho yake yawepo.
katika ulimwengu wetu. Yeye ambaye anafundisha mambo kadhaa, ambaye anasema kwa wazi kabisa. Kwa mfano, anasema msiue, na wengine wanasema huyo ni moja kati ya watu ambao wanajisemea mambo yao. Yeye anayekataza tusiue yeyote, hata mtoto aliye tumboni mwa mama yake. Lakini jawabu la ulimwengu leo, kati ya watu wapo wale wanaosema hilo ni jawabu ambalo halikubaliki katika ulimwengu wetu, na hivi wanatoa njia mbalimbali za kusema au kutenda kinyume kabisa cha yale ambaye Bwana wetu Yesu Kristo anasema. Majibu ya ulimwengu ni tofauti, yako ya aina mbalimbali. Wapo wale wanaosema ndio, ni moja kati ya wanabii, ni vizuri kusikiliza anavyosema, lakini wengine wana msimamo kabisa ule wa uadui, huyo anayosema hayafai kwa ulimwengu wetu wa leo. Majibu hayo ni ya ulimwengu, lakini anatuuliza sisi wafuasi wake, sisi tunasema yeye ni nani? Tuna jawabu gani kwa swali hilo? Je, sisi tuko pamoja na wale wanaosema ni moja kati ya manabii wa kale ambao nyakati zao zilishapita? Ulimwengu wa leo lazima uwe na msimamo tofauti. Je, sisi tuko pamoja na kundi la aina hiyo? Na hiyo inawezekana kabisa hata sisi tunaokuwa wafuasi wa karibu wa Bwana wetu Yesu Kristo tukaishi na kutenda sawa na hao wengine wanaosema huyo ni mmoja kati ya manabii wa kale, ni wa kale, manake hana la kutuambia katika ulimwengu wetu wa leo. Tunaweza tukawa ni sisi moja wa wale ambao tunaitwa Wakristo lakini hatufuati yale ambayo Kristo anatueleza tuyafanye. Petro anapotoa jawabu lake, Bwana wetu Yesu Kristo anasema, hongera Petro, jawabu lako ni sawa, lakini ni sawa si kwa sababu umeyajua wewe binafsi, ni sawa kwa sababu umeangaziwa na Baba yangu aliye mbinguni. Na hii ndio nafasi yenu wapendwa wanakipaimara, pamoja na sisi wengine wote tuliokwisha kupokea hii sakramenti. Roho Mtakatifu tunayempokea kwa njia ya sakramenti ya kipaimara ndiye anayefunulia watu lile ambalo Mungu anataka wajue na wakiri.
Ni huyu Roho aliyemwangazia Petro akatoa jibu lililo sahihi. Ni huyo Roho ambaye tunapewa sisi kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, na matokeo yake ni kwamba tunaweza tukatoa jawabu lililo sahihi, tukakiri kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu. Lakini wapendwa wana kipaimara, haitoshi kutamka kwa maneno kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Tamko hilo lina maana ya ziada ndani ya maisha ya kila siku. Si jawabu ambalo tunaweza kulitoa hapa kanisani au mahali pengine popote tutakapoulizwa, na baadaye tukaendelea kuishi sawa na wale wanaosema Yesu hana mchango wa kutoa kwa ulimwengu wetu wa leo. Tukifanya hivyo, tunakuwa sio tu sawa na wale wanaomkana Kristo, lakini si tunakuwa wabaya zaidi kuliko wale, kwa sababu hao wana ujasiri wa kujidhihirisha kwamba wao sio Wakristo. Sisi tunajificha katika unafiki wa jina la Ukristo, lakini matendo yetu yanakuwa sawa na wale wanaomkataa Kristo. Wapendwa wana kipaimara, tunaombea siku hii ya leo mnapompokea Roho Mtakatifu kwa njia ya sakramenti hii takatifu ya kanisa, huyo Roho awe kwenu chimbuko la majawabu ya maisha, ya masuala ya maisha yenu yote. Roho Mtakatifu mnayempokea leo hii awasindikize katika maisha yenu ya kila siku, siku kwa siku, hadi kufikia wakati ule maisha yenu yatakapokusanywa na Mwenyezi, mkaweza kusimama mbele yake, na yeye Bwana wetu Yesu Kristo akaweza kuwa shahidi upande wenu kwamba Baba awapokee katika utawala wake. Hiyo ndio sala tulionayo kwa ajili yenu, na hiyo ndio iwe ni sala yenu pia kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili ya waamini wote, kwa ajili ya watu wote waliobatizwa wakapokea sakramenti ya kipaimara, waweze kweli sio tu kwa maneno wakaitwa Wakristo, lakini wao Wakristo kweli ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu katika kila lile wanalolifanya maishani mwao. Roho Mtakatifu awaimarishe kweli na awadumishe kukaa katika imani Katoliki hadi siku ya kufa kwenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa, kabla ya kuadhimisha sakramenti ya kipaimara, jumuiya nzima tuliomo kanisani tushirikiane na hawa wapendwa na kipaimara kukiri imani yetu ambayo sote tuliokwisha kubatizwa tuliikiri siku ya ubatizo wetu, na wale tuliokwisha kupokea sakramenti ya kipaimara tumeikiri kwa njia ya sakramenti hiyo. Tushirikiane na hawa na kipaimara kwa siku yetu ya leo kuikiri hiyo imani. Je, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristu mwanao wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu?
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.